وعلى آله وصحابته الغر الميامين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. ما زلنا في معركة الإيمان، وها نحن اليوم سنبقى في هذه الفكرة المباركة، ولكننا أردنا أن نتحدث عن مدة الحياة وعن مدة التعليم فيها ليعتبر بذلك المعتبر، ونسأل الله تبارك وتعالى الزيادة في الإيمان والدين. Ndugu Waislamu, bado tupo kwenye vita ya imani. Tunagombana kutafuta imani. Kwa wale wasiokuwa nayo tunapigana ili imani irudi, kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni vita kwa sababu bila ya imani kuna kufeli duniani na akhera. Na walionayo imani, basi vita hii maana yake ni kuiboresha na kuikuza imani ili imani ifike kwenye mustawa ambao anauridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili imani zetu zifike kwenye mustawa ambao kama anarejea akatokea mbele yetu hivi sasa Bwana Mtume Muhammad atajiridhisha kama hawa ndio wafuasi wangu. Ninavyofahamu, kila mmoja wetu hapa anajua kwamba yeye ndiyo mu'min, na wakiitwa waumini kila mtu hapa atatoka. Lakini bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuambia wazi, laisa al-imanu bitamanni wala bitahalli walakinahu ma waqa'a fil qalbi wa saddaqahu al-amal. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema imani sio kwa kutamani, mie ni muumini, kwa sababu unasukumwa na tamaa kusema hivyo. Wala imani sio kwa mapambo. Imani haitafsiriwi na mtu alivyovaa. Wanaweza kuvaa ulivyovaa wasiokuwa na imani. Wala imani sio kwa jina. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema al-imanu ma waqa'a fil qalbi, imani ni kitu kiko moyoni, kinaishi kwenye moyo, sio kwenye jina, sio kwenye nguo, wala sio kwenye mapambo. Imani ya mtu ipo kwenye moyo wake, lakini itathibitishwa na vitendo. Vitendo vikitizamwa ndio vitaeleza kwamba huyu yeye ana imani na huyu hana imani. Namtaja kwenu mmoja kati ya watu walio na imani, alafu ujipime wewe na mtu huyo. Anaitwa Saadu bin Arqam al-Kindi radhiyallahu ta'ala anhu wa ardha. Hadha sahabiyun jalil. Huyu ni mwanafunzi aliyosomeshwa imani na mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Siku moja Bwana Mtume amekaa katika kigogo cha mtende karibu kabisa na mihrabu yake pale Madina. Ameketi na sahaba wake huyu Saadu ibn Arqam al-Kindi radhiyallahu anhu. Mara ikawa kuna kafiri anakuja nyuma yao, yati al-arabiyu wa saifuhu maslulun, yule kafiri ameutoa upanga, anakuja pole pole, ananyemelea, anakivizia kichwa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, anataka kumkata kichwa. Mtume hajawa na habari mpaka yule kafiri amefika. Mtume hajagundua. Yule kafiri kauinua upanga, sasa upanga unashuka kichwani kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume hajagundua. Mara Saad bin Arqam al-Kindi akainua macho, fa idha bisaifi biakrabi min rasi rasulillah, upanga umekikaribia kichwa cha Mtume. Madha faala Saad ibn Arqami, Saadi alifanyaje? Upanga umebaki shubiri moja tu ukikate kichwa cha Mtume. Mtizame muumini alivyofanya. Huyu ukiulizwa ana imani useme ndio.
Tazama alivyofanya, na ungekuwepo wewe ungefanya nini? Saad bin Arkam al-Kindi alimsukuma Mtume sallallahu alayhi wasallam bila taadhima, alimsukuma bila adabu. Ukiwa umekaa na kiongozi unataka kufanya jambo mbele yake, hata kama ni kwa maslahi yake, lazima itangulie adabu. Kiongozi yoyote, wachilia mbali kiongozi mwenyewe ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Saadi kamsukuma pembeni bila taadhima yoyote. Alipohakikisha kichwa cha Mtume kimeondoka eneo la upanga, Saadi akaweka kichwa chake yeye, kikakatwa, akafa hapo hapo. Yani alichokitaka sio kukwepa panga, alitaka kuondoa kichwa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliona kichwa chake kina haki zaidi ya kukatwa kuliko kikatwe kichwa cha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Malladhi kunta fa'ilan indaidhin ya akhi, ungekuwa wewe ungefanyaje siku hiyo? Ungefanya kitendo gani? Kuna mtu ameona mahala ilipofika imani yake, maisha yake hayana maana, hayana thamani mbele ya maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaridhia kukata kichwa. Hao ndio waumini. Jipime wewe, ujipime na Saadi, mnalingana vipi? Wewe pale ungefanya kitendo gani? Ndugu Waislamu, tunagombana na tunamuomba Mwenyezi Mungu aturejeshee imani zetu insha Allah. Mtu mwingine anaitwa Khabbab ibn al-Arati radhiyallahu ta'ala anhu, hadha sahabiyun mashhurun ma'rufun wa ma'lufu. Khabbab ibn al-Arati yeye ndiyo miongoni mwa sababu za kusilimu Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Sayyidina Umar siku aliposilimu, mnajua alikuwa anasafiri anakwenda kumuua Mtume. Umar ametoka na upanga, lengo lake ni kwenda kumuua bwana Mtume. Njiani amekutana na mtu aitwa Mut'am bin Adi, amemuuliza ila aina turidu ya Umara, Umari unaelekea wapi, mbona upanga mkononi? Anasema uridu Muhammadan liaktulahu, mimi nataka nikamuue Muhammad. Akamwambia in kana dinu alladhi jaa bihi Muhammad alladhi yasuuk faqad dakhala fi manzilika tamaman bitamamin. Sikiliza bwana Umar, ikiwa kinachokuudhi ni hii dini aloileta Muhammad ndiyo kinachokukasirisha, hata unataka ukamuue, basi dini hii tayari ishaingia nyumbani mwako. Tayari nyumbani mwako kuna watu wa Muhammad. Asema nyumbani kwangu mie Umari yuko mtu akaambiwa naam, ni dada yako Fatima, Fatima bintul Khattab ameshasilimu, kashamfuata Muhammad, amegeuza njia Umar. Sasa haendi tena kwa Mtume, anaenda kusafisha nyumbani. Na ndiyo usafi. Usafi, msafishaji mzuri haanzii kwa jirani. Msafishaji anaanzia nyumbani kwake kwanza. Omari kashajua tatizo liko mwangu, anarudi nyumbani kwa dada yake Fatima. Akifika amewasikia wanasoma Qur'ani Karim, wanasomeshwa mule ndani. Mwalimu anayesomesha Qur'ani ni Khababu Ibn al-Arati radhiyallahu ta'ala anhu, anamsomesha dada yake Fatima na mumewe Abdallah, wanasoma Qur'ani kwa Khabbab ibn al-Arati. Omar yuko nje anasikiliza. Na Omar, Waislamu mnamjua mwenyewe, anajisifu, anasema innama ana uhibbu an antika bisaifi kabla an antika bilisani. Omari anasema mimi nilivyo, tukikutana napenda tuanze kuongea kwanza kwa upanga, halafu midomo itafuata baadaye. Yaani ukikutana na Omari anavyofurahi, muanze kwanza mapanga, mkichoka baadaye ndo muambiane habari gani, unatoka wapi. Kwanza zimetangulia panga. Amefika nyumbani kwa dada yake, kafungua mlango kwa kishindo, na riwaya zinasema aligonga hodi, akaingia ndani, akafanya tabu, lakini baadaye akasema nipeni kitabu mlichokuwa mnasoma. Dada yake Fatima akamwambia anta la taliku bihadha alkitab liannaka mushrikun najasun, wewe uruhusiwi kushika hichi kitabu, wewe ni mshirikina, wewe ni najisi, ufai kushika kitabu hichi. Omar amemtia kibao dada yake, sikio likachanika, hereni zikaanguka kwa kibao, zimevuka kwa kibao. Yule mama akamwangalia ndugu yake akamwambia, ya adu Allah, Lakad aslamtu wattaba'tu Muhammadan if'al fiya ma bada laka. Sikiliza adui wa Mungu wewe, mimi tayari nimeshasilimu na tayari nimemfuata Muhammad. Sasa fanya utakalo, wewe fanya unachotaka, mimi tayari unavyoniona hapa. Sasa ndugu Waislamu, kuna msemo na nyie mnaujua, unasema damu nzito kuliko maji. Addamu athqalu min alma walakinna alhaqa athqalu min addami. Damu ni nzito kuliko maji, ingawa haki ni nzito zaidi kuliko damu. Damu huwa nzito kuliko maji kweli, lakini haki inakuwa nzito zaidi ya damu. Kuna wakati haki ikifika, damu haizingatiwi tena. Kwa mfano, ndugu yako baba mmoja mama mmoja, huyo ni damu yako, wewe na yeye damu moja, kwa hivyo huyo una uchungu naye, ndiyo maana ya damu nzito kuliko maji. Lakini ndugu yako huyo ulotoka naye baba mmoja mama mmoja, siku ukirudi safari, waliyadhu billah, ukamkuta yupo kitandani kwako na mkeo, ile damu nzito unaikumbuka? Yaani umemkuta nduguyo yuko kwenye kitanda chako pamoja na mke wako, yanafanywa ya kufanywa, ile damu nzito kuliko maji bila shaka haipo tena. Sasa hapo kuna haki. Haki ni nzito zaidi kushinda damu. Omari akaumizwa na damu ya dada yake. Baadaye akawataka wamsomee Qur'ani. Msomaji ni Khabbab bin al-Aratti radhiyallahu ta'ala anhu. Na baada ya Qur'ani ile, Omari ameona maneno ya Allah ni matamu, amesilimu. Hapa sio ninapopakusudia, nakusudia kukuonyesha namna alivyokufa Khabbab bin al-Aratti radhiyallahu ta'ala anhu. Khababi alikamatwa na wenzake 9, yeye ni mtu wa 10, na katika riwaya ni watu 5, yeye mtu wa 6. Wakakamatwa na makafiri. Walipokamatwa wakaambiwa, imma an takfuru bi Muhammadin wa imma nadhribu anakakum. Sikilizeni mabwana, mnachotakiwa usalama wenu, mumkufuru Muhammad, mseme sio mtume, la sivyo tunakata shingo zenu. Wakakataa, wakaamua kuendelea kumkumbatia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akakatwa kichwa mmoja baada ya mwingine, na wengine wanatazama. Ndio waumini hawa. Hawa ndio waumini. Yani mmekamatwa na umepewa khiari, sema Muhammad sio mtume uende zako, au sema Muhammad ni mtume uuliwe. Muumini wewe ungekuwepo ungefanyaje? Panga lishakuwa kali, limenolewa. Maana na wewe mtu wa hapa Kariakoo ndo muumini, ungekuwepo ungefanya vipi? Wamekatwa mmoja mmoja na wengine wanatazama. Imefika zamu ya Khabbab ibn al-Aratti radhiyallahu anhu, ameulizwa, madha taqulu fi hadha ar-rajul, wewe una maneno gani kuhusu Muhammad? Akasema, innahu rasulullahi haqqan, huyu ni mtume wa Mungu, mimi ndachukia mpaka swali lenu. Wacha mbali majibu mnayoyatarajia, ili swali lenu mnaponiuliza ni mtume au sio mtume, ili kwanza linaniudhi kabla ya majibu yangu mie. Wakamwambia, wewe utakufa vibaya, utakufa vibaya kuliko wenzako. Akasema, haya, fanyeni mtakalo. Wakamkamata Khabbab ibn al-Aratti, akachimbiwa shimo, akaingizwa kwenye shimo, yeye na miguu yake na mikono akatiwa kwenye shimo. Fajia bil minshari, sasa ukaletwa msumeno. Ule msumeno ukatambao porini, Waislamu mnaujua, ambao wanakaa watu wawili, mmoja huku mmoja huku. Msumeno ukaletwa, faudhi'a fi mufrak rasihi, msumeno ukawekwa katikati ya kichwa. Akaambiwa hii ni fursa ya mwisho, innaha fursatuka al-akhira, nafasi yako ya mwisho ni hii. Sema Muhammad sio mtume tukuachie, au sema ni mtume tukukate. Akasema innahu rasulullahi haqqan, huyu ni mtume wa Allah, fanyeni mtakavyo. Akaanza kuchanwa kichwani kama inavyochanwa mbao. Unamuona muumini huyu? Wewe ungefanyaje? Ushachimbiwa kwenye shimo. Tufike mahali tuwe wa kweli. Nyie si ndo waumini? Yaani wewe ndo ungekuwa mule shimoni siku hiyo, ungeambia nifukueni, majibu nitawapa baada ya kunitoa. Majibu ninayo, lakini kwanza nitoweni humu. Nikishanitoa nikujibuni. Wakishakutoa ambia tayari, mimi najua kama yule muongo si mtume, unakwenda zako. Alichanwa Khabbab ibn al-Aratti hatta ju'ila nisfaini, Akafanywa nusu mbili. Baada ya kutolewa kwenye shimo, nusu moja ya mwili wake ikaanguka kulia na nusu nyingine kushoto. Amekufa anatetea imani yake. Waislamu, mmeiona imani? Jipime wewe na watu hawa, jipime ukoje. Mimi sikwambii kuchanwa kichwa, sikwambii hivyo. Ukiambiwa tu kazini kwako, sikiliza, ebu hapa mambo yako ya kusali hapa kazini wacha. Sikiliza, mambo ya kuja na kanzu zako ofisini acha. Hapa mambo ya kuonekana na kijimsahafu umebeba wacha. Sivyo utafukuzwa kazi. Utafanyaje ndugu yangu Muislamu? Pana watu wanaficha imani zao maofisini kwa kulinda mishahara yao, lakini kuna watu walidhihirisha imani zao mpaka wakachomwa na misumari na ile misumeno wakakatwa mara mbili. Ayuhal ikhwa, antum minha, aina antum min haulai nnas, nyinyi mkoje na watu hawa? Hii ni vita ya kiimani, kila mtu aangalie moyo wake ukoje. Mimi nawahakikishieni ya kwamba kila mtu anajijua hapa namna imani yake ilivyo. Ni kubwa anajua, ni ndogo anajua, mbabaifu hana imani kabisa anajua. Wallahi pana Waislamu mitaani na tunawaona. Wewe utamjua huyu ni Muislamu, kapendeza kwa kanzu yake nzuri, kapendeza pengine na tasbihi anayo. Siku mtaani kukiwa na khitma, mtaani panasoma khitma, na yeye inambidi ahudhurie kwenye khitma, hawezi kwenda na jinzi. Sasa kuna Waislamu wenzie pale, anakwenda kwa waumini wenzake. Sasa kwa waumini na jinzi vipi? Anatafuta kanzu safi anavaa. Akifika kwenye khitma anagaiwa kitabu. Maskini Qur'ani kusoma hajui, anamwambia mgawaji wa vitabu, sikiza bwana, nimesahau miwani leo, tusameheane, miwani tu ndo sina. Hajui hata suratul Fatiha na kanzu ya ubabaifu. Imani iko wapi? Intabihu ayuhal ikhwa, zindukaneni, lazima mfe mkiwa Waislamu. Hapa ni vita vya kiimani. Kwa nini mfe mkiwa Waislamu? Sasa ni wakati wa kuishi, muddatul haya. Mnaujua muda wenu. Kam lakum min waqtin, mmepangiwa kukaa muda gani? Kwani hapa Allah anataka mkae miaka mingapi? Umewahi kujiuliza hivyo? Yaani umejiuliza hivi, mimi Mungu anakadiria nikae miaka mingapi duniani? Unaweza usipate jibu ukasema, bwana, mambo ya kuishi anajua Mungu, lakini ninavyotarajia bado nina miaka 60 mbele. Ukajipa matumaini hewa. Hapo ulipo una miaka 70, unajiongeza na 70 mingine, yani wewe utakaa miaka 130. Acha kujidanganya. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ametuambia wazi, a'maru ummati, a'maru ummati kam ma baina 60 wa 70. Mtume katuambia wazi wazi, umri wa umma huu ni kati ya miaka 60 na 70. Hata mwenyewe Mtume kafa baina 60 wa 70, kafa na miaka 63. Watu wa miaka hii, miaka 60 ndio mwisho wa maisha yetu. Qalilun man yujawizu dhalik, wanaovuka miaka 70 siku hizi wanahisabika. Na ukiifuatilia hadithi ya Mtume utaona ni kweli. Siku hizi walillahi alhamdu, kijana wa miaka 35 kashaanza kung'oka meno mdomoni, ana mapengo. Sio kwa ugomvi, yani umri unaisha. Pana vijana wana mapengo miaka 35. Huyo mtizame tu, miaka 40 ana mvi. Wallahi alazim, pana vijana miaka 45 mvi tele kichwani. Ukimuuliza, ya akhi, hizi mvi vipi? Mbona mvi zimekuja? Anasema usiwe na wasiwasi, hizi ni za ukoo. Sisi ukoo wetu tuna mvi nyingi sana. Eti mvi ndio za ukoo, lakini siku akipata pesa sio za ukoo, pesa nzake mwenyewe. Mvi tu ndio za ukoo wao. We mwache ajidanganye. Miaka 40 mvi, 45 kikongo, miaka 50 watu wabovu. Tunakufa na miaka 60. Hapa msikitini ulipokaa kuna mtu una miaka 60 tayari, ina maana unatakiwa kufa. Humu kuna watu na miaka 60, muda wenu umeisha, umekwisha. Mimi nilisoma Pemba wakati fulani, mwalimu wangu Mpemba. Pemba wana maneno, wanasema uwivao ndo uvunwao. Uwivao ndo uvunwao. Yaani mmea ulowiva umekuwa sawa ndo unavunwa. Ukimuona mtu anachuma machungwa machanga, hana akili. Mwenye akili anachuma yaliyowiva. Kwa maana ya mazao yaliyowiva. Wazee wote mlioko msikitini saa hizi mmekwisha wiva.
Mnatakiwa kuchumwa, na maana ya maneno yangu mnatakiwa kufa. Hivi wazee wote mnakufa leo, ndio Mtume alivyosema. Basi msiwe na wasiwasi, bado mpo, na wakumbusheni muwe na imani, msiseme hutuba ya leo imetuwapiza, bado mtakaa kidogo, lakini mwisho miaka 60. Ndugu Waislamu, muda wa kuishi, mudatul haya, tengeneza imani kwenye muda huo. Muda uko hivi, innal insana al-adiya, al-insanu al-adi yanamu fil yawmi 8 sa'atin ala al-aqalli. Mwanadamu wa kawaida, binadamu wa kawaida kwa siku kwa uchache analala masaa 8. Masaa 8 ni kwa uchache, wapo wanaozidisha zaidi ya hivyo. Ikiwa utaishi miaka 60, hebu zidisha masaa 8 kila siku kulala mara miaka 60. Yaani masaa 8 yazidishe mara miaka 60 uliolala. Bila shaka kama unajua hisabu itakuwa umelala miaka 20. Yaani miaka 20 ulikuwa umelala. Usingizini, hufanyi kheri wala shari, huna lako. Kwenye miaka 60 imebaki 40. Miaka 40 tu ndiyo miaka yako ya kutafuta pepo na kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Miaka 40 lazima uitoe miaka 15 ile ya utoto ile. Alsinu alladhi tahta albaligh, ile miaka 15 ya utoto ile si ukufanya kitu. Wewe ulikuwa mtoto mdogo, huandikiwi thawabu wala dhambi. Hebu changanya miaka 15 ya utoto uichanganye kwa hisani yako na miaka 20 ya kulala. Miaka mingapi? Ni miaka 35. Miaka 35 kwenye 60 imebaki miaka 25. Miaka 60, 20 umelala, 15 wewe ni mtoto mdogo. Sasa umebaki na miaka 25. Tulia kidogo. Imebaki 25, sio kama ndo utaishi kwenye kutafuta radhi za Mungu miaka 25. Wallahi alazim, si kweli kwamba wengi wenu hapa baada ya kubaleghe tu ukaingia kwenye ibada. Si kweli. Si kweli kabisa. Yaani siku ulivyobaleghe ukaanza ibada na hujaacha mpaka leo. Si kweli. Wengi wenu mlipobaleghe mkaingia kwenye vurugu la dunia. Vurugu la dunia, kutafuta ajira, kutafuta kilimo, kutafuta maisha, kutafuta wake, kutafuta uzinzi, kutafuta fujo. Kuna muda wa fujo, uko muda wa vurumai. Huo muda wa fujo tukupe angalau miaka 10. Miaka 10 ya vurugu, miaka 20 ya kulala, miaka 15 we ni mtoto mdogo. Kwenye miaka 60 imebaki miaka 15. Ina maana duniani hapa ndugu yangu una miaka 15 tu ndio umridhishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akakupe pepo ardhuha samawati wal ardhi kwa miaka 15. Zindukeni, mrejeshe imani zenu, muna muda mfupi. Wazee muda umekwisha, vijana na nyie muda umekwisha. Safu ya kufa haina utaratibu. Fattakullaha mastata'tum wa anfiqu wa ati'u wasma'u khairan li anfusikum wa man yuka shuha nafsihi faulaika humul muflihun. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul.